Wewe vipi? Ngoja kwanza.
Mzee, samahani, samahani, samahani.
Nini?
Mtoto wako mtoto ameficha mke wangu ndani.
Wapi?
Humu ndani humu. Ah. Mimi mzee, mke wangu ananichanganya akili, ananichanganya akili mke wangu nampa kila kitu. Kwa nini? Kwa nini mke wangu toka jana ametoka nyumbani ameniaga nenda saluni, nampigia simu hapatikani.
Anakuchanganya vipi?
Na mtoto wangu ana tabia kuniambia mtoto wangu siku zile nilikuja mzee.
Aha. Aha. Sasa sikiliza, ngoja sikiliza kijana. Usichanganyikiwe.
Kwani mwanao yuko wapi yule?
Mwanangu, mwanangu ni wiki mbili uko chuo. Ni mwanafunzi yule.
Yuko mbili siku mbili mimi unanikumbuka mzee?
Nakukumbuka vizuri sana.
Unanikumbuka?
Nakukumbuka vizuri sana. Lakini kijana wangu ni wiki mbili ameshaenda chuoni.
Mimi mwanamke nimpe nini?
Umeshaelewa?
Mimi mwanamke nimpe nini?
Sasa hebu sasa
Au umeshirikishana na mtoto wako kumficha mwanangu, mke wangu mimi sikiza, nini kwani simtendei nini tatizo?
nisikilize vizuri, nisikilize vizuri sasa. Nisikilize vizuri.
Unyumba anapata na jitahidi nahangaika mzee wangu.
Aha.
Sikiliza mzee, mimi nahangaika naenda hata kwa watu kwa wazee, natumia miti ili mke wangu nimridhishe.
Tulia sasa, tulia sasa.
Nini tatizo?
Tulia sasa, unanisikia? Tulia sasa. Unasikia? Mimi nimekuzidi umri, si ndio?
Nafahamu ndio mzee, nafahamu, nafahamu.
Eh? Sasa tulia sasa. Unasikia?
Ile mapenzi yanauma mzee.
Yanauma, nafahamu, yanauma.
Yanauma sana mzee.
Nisikie vizuri.
Ila najua mzee utakuwa upo vizuri mtoto wako.
Kijana nisikie, nakufahamu.
Utakuwa upo laini na mtoto wako.
Na mtoto wangu hayupo, yuko chuoni.
Hayupo wapi huyo mtoto? Mke wangu nisipomkuta tu nikija hapa namkuta.
Si umeangalia kwa ndani?
Umemficha, umemficha mzee.
Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Naomba niamini unielewe vizuri. Unasikia? Hebu tulia kijana, hebu tulia. Hebu tulia. Hebu tulia vizuri. Sikiliza vizuri.
Hapana mzee, hapana. Hapana.
Nisikilize sasa. Sikiliza sasa. Unasikia?
Ndio nakusikiza mzee.
Aya, huyu mke anakusumbua mara ngapi?
Yaani siku nyingi sana, yaani toka amekutana na huyu kijana wangu, yaani anielewi kabisa, mimi nahangaika.
Sasa kijana wangu, unasikia?
Ndio.
Wiki mbili yuko chuoni, alishaondoka kwenda chuo.
Utakuwa umemsafisha na mke wangu wewe mzee, sikuamini kabisa. Kwa nini unamtetea wewe? Siku ya kwanza nilichokwambia bado tu mimi nahangaika kumlea mke wangu, namtunza, nampa kila kitu, ila lakini bado.
Hebu nisikie vizuri.
Ndio nakusikiliza mzee, nakusikiliza hapo.
Hey. Unajua?
Ujue mimi ninavyoumia mzee, basi hujui tu.
Mimi nataka kufundisha kitu unielewe, sawa? Masuala ya ndoa kijana wangu. Unasikia? Unasikia? Mkeo kaondoka jana, si ndio eh?
Ndio mzee.
Na nyumbani kwako hayupo, si ndio?
Sijamuona mimi. Na kwenye simu hapatikani, napigia simu hapatikani.
Very good. Sasa nisikie vizuri.
Nakusikiliza mzee.
Wewe utakufa mapema.
Na mtoto wako mimi nitamuua huyu, ngoja.
Nisikize vizuri sasa. Unasikia?
Hawezi kunifanyia mimi hivi. Mimi nimemgharamia huyu mzee, nimemgharamia mwanamke.
Unasikia? Uko tayari kunisikiliza?
Nakusikiliza mzee, nakusikiliza.
Nakwambia hivi, utakufa mapema wewe. Utakufa mapema na nisikilize
Bora nife kuliko mateso haya. Bora nife na nafanya nini duniani hapa, bora nife.
kijana.
Ndio nakusikiliza mzee.
Naomba unisikize sasa. Naomba utulie. Unajua ninapokuambia utakufa mapema ni kwamba huyo mwanamke kabla hujamuoa mlifahamiana?
Ndio.
Mlikutana wapi wakati mnaoana?
Mzee unanikumbusha mbali sana.
Mlikutana wapi wakati mnaoana?
Nilichukua baa yule mwanamke, nilitoa baa, alikuwa anauza baa huko.
Eh?
Alikuwa anasema yeye anauza baa kwa sababu tu maisha magumu, ila akitulia na mwanaume anaishi vizuri.
Ndivyo ilivyo.
Ndio.
Okay, very good. Sasa hebu kule baa kule, sawa eh?
Ndio mzee.
Ndio maana nawaambia vijana wa siku hizi mna matatizo. Unachukua mwanamke bila kumchunguza. Sawa sawa? Unamchukua mwanamke bila kumchunguza. Mwanamke alishazoea ngono za wanaume wengi mapema kabla hujamuoa. Alafu wewe
Sasa mzee hapo ndio unanishauri hapo mzee, ndio unanishauri, ndio unanishauri, ndio unanishauri hapo.
si unisikilize sasa? Nisikilize sasa ushauri wangu.
Nakusikiliza mimi bwana, niache bwana, niache.
Sikiliza sasa ushauri wangu